Nahodha wa kikosi cha Yanga na mzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi anasema kwamba anahitaji kiungo mwingine ambaye anaweza kuweza kumtingisha, kwa maana ya kwamba anaweza kuweza kumpa changamoto mpya. Kwa kifupi ni kwamba japo kuna viungo wengi, lakini bado ameendelea kutajwa kwamba ni moja ya viungo bora sana kutoka kwenye kikosi cha Yanga. Karibu sana, jiunge na mimi ili wewe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zinakuwepo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, nikwambie asante, na tunaendelea kuweza kufahamishana mengi zaidi ya kimichezo yanayotokea ulimwenguni kote. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama, lakini tunaendelea kuweza kuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na janga lililopo hivi sasa, ili ligi iweze kurejea ama ligi iweze kurudi na tuendelee na shughuli kama kawaida, ama maisha yaendelee kama kawaida. Kikosi cha Yanga ni miongoni mwa timu ambayo pia inaelezwa kuweza kufanya usajili ama imekuwa ikitajwa na kujihusisha na wachezaji tofauti tofauti ambao wanazungumziwa. Kiungo wa kikosi cha Yanga nahodha Papy Kabamba Tshishimbi anasema kwamba kama kuna kitu anatamani basi ni timu yake kuweza kusajili kiungo mpya wa kushindana naye mwenye ubora hata wa kuweza kumzidi. Maanake ni kwamba awe zaidi yake ama awe na kiwango zaidi ambacho Yanga anasema kwamba anahitaji kuweza kupata ushindani ama mtu ambaye atakuwa na ushindani. Kwa kifupi ndio hivyo. Na katika hesabu za usajili kwenye kikosi hicho ambacho wanajipanga kuweza kusajili kiungo wakati mkabaji, na kufikia hivi sasa hesabu zinamtaja Mnyarwanda Ali Niyonzima kuwa chaguo la kocha Luc Eymael, ama anatajwa mmoja ya viungo ambaye huenda anaweza akatua kikosini Yanga. Mwenyewe alizungumza Tshishimbi kupitia gazeti moja la kimichezo la Mwanaspoti na kusema kwamba endapo Yanga itasajili kiungo mkabaji basi itakuwa akili nzuri itakayoboresha timu yao kwa hivi sasa. Anasema kwamba ana kiu kubwa ya kupambana kwa kushindana kwa ubora na kiungo mwenzake aliye na ubora mkubwa ndani ya kikosi hicho. Namnukuu hapa anasema hivi: mimi napenda sana ushindani, nashangaa watu wanaogopa. Mimi niko tofauti sana, napenda ushindani. Hii ndiyo njia sahihi ya mafanikio. Kukiwa na ushindani mkubwa kwenye timu, hapo ndipo ubora wa kikosi unakuja, na Yanga wakileta kiungo mkabaji, hiyo ndio safi. Mimi nataka sana tena aje haraka tuweza kuweza kutuanie nafasi kikosini. Ni kauli ya nahodha wa kikosi cha Yanga Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa tafasiri hiyo manake ni kwamba hajaona kiungo wa kuweza kumsumbua ama kiungo ambaye anaweza kuweza kumpa changamoto kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, kwa maana yeye ndiye mchezaji ambaye ameonekana kuwa tegemeo zaidi na ni mchezaji ambaye amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza, licha ya kwamba wakati mwingine kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amekuwa akimtumia Ali Mtoni Sonso ambaye anaonekana pia kubadilishwa taratibu majukumu yake kwenye kikosi hicho cha Yanga, na hii ni kutokana na yeye kutokucheza mara kwa mara. Namzungumzia Ali Mtoni Sonso kwenye kikosi cha kwanza chini ya kocha huyo Mbelgiji. Lakini Ali Mtoni mwenyewe anasema kwamba kipindi wakati anasajiliwa katika kikosi cha Yanga chini ya kocha Mkongomani Mwinyi Zahera alikuwa anacheza mara kwa mara, kwa maana hiyo changamoto alipita ama hakuweza kuipata kwa msimu ambao aliweza kujiunga na kikosi cha Yanga wakati akitokea pale Lipuli. Namnukuu hapa anasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wakipitia kipindi kama hiki kutokucheza wanaweza kulalamika kuwa hawapendwi na makocha, ndio maana hawachezi, lakini kwangu siamini hilo. Naamini katika kujiandaa na kuwa bora kwangu nitarudi kupata nafasi kama hapo awali. Naamini katika uwezo wangu, kwani hata wakati nakuja Yanga sikupewa nafasi ya kucheza kutokana na mabeki wakati waliokuwepo na ubora na walionyesha, lakini nilijitahidi kuweza kuonyesha mchango wangu katika timu na nikacheza. Jambo lingine ambalo linanipa imani kuwa nitacheza chini ya Eymael, kwani amekuwa akinipa nafasi ya kucheza mechi tofauti, ingawa si mara kwa mara, na hiyo naona kila kitu kinawezekana. Ni kauli ya Ali Mtoni Sonso. Kwa hiyo kwenye kikosi cha Yanga kwa hivi sasa, Papy Kabamba Tshishimbi yeye anasema kwamba anahitaji mtu mwingine ambaye atampa changamoto ama mtu ambaye wataweza kuweza kushindana, licha ya kwamba Ali Mtoni Sonso amekuwa akichezeshwa pia katika nafasi ambayo Papy Kabamba Tshishimbi anacheza, na wakati mwingine tumeweza kumwona pia Faisal Salum Feitoto akicheza, lakini pia Abdulaziz Makame Bui amekuwa pia akiweza kutumika katika nafasi hiyo. Lakini kwa Tshishimbi manake ni kwamba anaona bado kabisa hapati ushindani ambao yeye anautaka, na badala yake anasema kwamba endapo Yanga watafanikiwa kuweza kusajili kiungo mwingine mkabaji ama kwenye nafasi hiyo, atafurahishwa zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye yeye binafsi anapenda kuweza kupata ushindani kwenye kikosi ama katika timu ambayo yeye anakuwa anaichezea. Papy Kabamba Tshishimbi ni miongoni mwa wachezaji ambao naweza kusema kwamba ni wachezaji wachache ambao wamebakia hivi sasa ambao wameitumikia klabu hiyo kwa zaidi ya miaka 4 mpaka hivi sasa, kwa maana kwamba ukimweka yeye pamoja na Kevin Patrick Yondani nafikiri pia lakini pia Mrisho Ngasa. Kwa hiyo ni wachezaji wachache ambao bado wapo kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga mpaka hivi sasa. Na wakati ambao Papy Kabamba Tshishimbi alikuwa akihusishwa kuweza kusogea upande wa pili na zungumzia upande wa Simba, pia alikuwa akitajwa mchezaji kutoka kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar kuweza kuja kuchukua nafasi ya Papy Kabamba Tshishimbi, lakini baadaye mambo yalikuja yakakaa vizuri, ama walikuja wakaweza kumalizana na mchezaji huyo. Taarifa zilizopo hivi sasa tayari ana mkataba ama alikwisha kupewa kandarasi ya kuendelea kuweza kukitumikia kikosi hicho cha Yanga. Na taarifa ambazo zinaeleza za ndani kutoka kwenye kikosi cha Yanga ni kwamba kocha mkuu Luc Eymael alipendekeza kwamba Papy Kabamba Tshishimbi aweze kuongezewa mkataba kwa ajili ya kuendelea kuweza kubakia ama kwa ajili ya kuweza kusalia kwenye kikosi hicho cha kwanza. Aidha pia kwenye taarifa ya Luc Eymael ambayo ilitoka ama iliweza kutufikia, ilieleza kwamba amesisitiza wachezaji wote ambao aliweza kuwatumia kwa msimu huu ama wamecheza mechi nyingi katika msimu basi waweze kuongezewa mikataba endapo mikataba yao inaelekea kumalizika. Lakini wale ambao hawakupata nafasi kwa maana ya kwamba hawakucheza michezo mingi huenda wakaachwa ama wasiongezewe tena mikataba kwenye kikosi hicho cha Yanga. Lakini jina la Papy Kabamba Tshishimbi tayari lilikwisha kutajwa ama alikuwa ni mmoja wa mchezaji ambaye kocha Luc Eymael alishakwisha kusema kwamba bado anahitaji huduma yake ama bado anahitaji kuweza kumtumia Papy Kabamba Tshishimbi kwenye kikosi hicho. Ligi imesimama kama ambavyo tunafahamu, lakini pia baadhi ya vitu vingine vinaendelea ikiwemo Yanga ambao wanapambana sasa hivi kuweza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wengine kuweza kuongezea mishahara, lakini pia wengine kuweza kuwasajili ama kutoka kwenye timu ambazo wanazichezea hivi sasa, ili dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa, basi mambo yasiwe magumu sana ama mambo yasiwe mengi. Dirisha litakapofunguliwa, basi mchezaji anapewa tu mkataba alafu anaanza kuitumikia timu. Kwa hiyo Yanga ni moja ya timu ambayo imepania kuweza kufanya kweli kwenye dirisha kubwa la usajili. Tunasubiria hilo liweze kufanyika, lakini pia tunaendelea kuweza kuomba Mungu aweze kutuepusha na janga lililopo kwa hivi sasa linaloikabili dunia kwa ujumla. Nazungumzia janga la corona. Endelea kuweza kuchukua tahadhari, lakini pia muhimu sana kuendelea kuweza kuzingatia maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na wataalamu wa masuala ya afya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia mashirika ya watu binafsi, lakini pia kwa kushirikiana na shirika la afya duniani, izungumzia WHO. Kwa hiyo ni muhimu sana Mtanzania yeyote kuendelea kuweza kuchukua tahadhari juu ya janga hili ama juu ya ugonjwa huu ambao umekuwa ni tishio zaidi duniani kwa hivi sasa. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, yaache maoni yako hapa alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Kipi ambacho ungependa kuweza kukizungumza, andika hapo na nitapitia kwa wakati. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na nyingine nyingi ziendelee kuweza kufikia popote pale ambapo utakuwepo kila siku na wakati mwema.
Unajua kuna wachezaji wengine wana ni na waona kweli hao wachezaji wanaweza kufai, kama naweza kuzungumza kama mchezaji mmoja Dilunga, Kiboko, akina Chama, yani wale yani ni wachezaji akikungana kabisa, yani ukiniingiza na mimi katikati, yani nachijua kama itakuwepo vipi, sijui kabisa. Yani unaona watu wanafanya vitu ambao yani wewe unatamaa, yani wewe ukikaa chini yao wanacheza kumbele yao, yani kutakuwa kitu kingine, umeona. So kuja Simba hii, nimekuja nini Yanga hivi, yani yeye anaondoka, nilikuwa nimeumia cha kwanza. Kwa hiyo nakuwa natamani cheza. Kwa nini ndo mtu mimi nakuwa najua nikiende pale nikimkuta, yani itakuwepo combination mzuri, umeona.